Ishi kitofauti, ishi kifalme. Nunua laini mpya ya Royal kutoka Halotel leo na upate punguzo la zaidi ya 70% kupiga simu ndani na nje ya nchi. Intaneti yenye kasi zaidi na bila kikomo kwa mwezi mzima. Dakika 420 kupiga simu mitandao yote.
Halotel, pamoja katika ubora.
Kila nikiwaza kuhusu maamuzi ya spika napata machozi ya huzuni, lakini kila nikimtazama mtoto wangu Michelle Grace napata machozi ya furaha.
Aliyekuwa mbunge wa Arumeru Mashariki Joshua Nassari amesema atakwenda mahakamani kutafuta haki ya uwakilishi wa wananchi wa Arumeru baada ya spika wa bunge Job Ndugai kutangaza kwamba hana sifa za kuendelea na ubunge. Akizungumza na vyombo vya habari Jumapili ya Machi 17, 2019, Nassari amesema mara ya mwisho alihudhuria mkutano wa bunge wa Septemba, lakini hakuhudhuria mkutano wa Novemba na Januari kwa sababu alikuwa anamuuguza mke wake huko Marekani.
Bado ninaamini kama nilivyosema, busara inaweza kumuongoza spika wa bunge. Lakini hata kama maamuzi haya yatabatilishwa, basi naomba ni Watanzania watangazie Watanzania na wananchi wa Meru kwamba nitaitafuta haki ya watu wa Meru ya uwakilishi wao mahali popote na kwa kuanzia na mahakama za nchi yetu, kwa maana ya vyombo vya sheria. Hivyo niwatake watu wananchi wa Meru wawe watulivu, wazidi kuniombea. Mimi ninaamini haki yao itapatikana, kwani nilipaswa kusikilizwa. Na nina hakika kwamba wako wabunge wengi ambao wamewahi kupata matatizo tofauti tofauti kama hili la kwangu, ya kuuguza ama kufiwa au matatizo au mengine kama hayo, au kuumwa wao, akiwemo Mheshimiwa Spika mwenyewe. Aliwahi kuumwa na akawa nje ya nchi kwa muda mrefu, na hakuna mtu aliyewahi kuhoji hilo kwa sababu tunajua wote ni binadamu.
Akizungumza kwa huzuni, Nassari amesimulia jinsi alivyokuwa akimuuguza mke wake kutokana na matatizo aliyokuwa nayo.
Ni kwa muda mrefu sasa kwamba mke wangu amekuwa na complications za kiafya, na sina haja ya kuziongelea kwa undani sana, kwani ni siri kati ya daktari na mgonjwa. Ila mimi pamoja na yeye tangu tulipooana mwaka 2014, miaka 5 iliyopita, tulitamani kupata mtoto. Na ili kutimiza azma hii basi, na kwa kuzingatia complications za kiafya ambazo nimesema siko tayari kuzifafanua sana, ili tulazimu kupata uangalizi wa kiafya na kitabibu kutoka nje ya nchi. Kama mume ambaye niko responsible, nilazimika kusimama na mke wangu na familia yangu, na hususan katika siku za mwisho za ujauzito wake mpaka alipofanikiwa kujifungua salama na tukafanikiwa kupata baraka ya mtoto wa kike tarehe 27 mwezi wa kwanza mwaka huu 2019 nje ya nchi, nchini Marekani. Tarehe 27 ambayo mke wangu alifanikiwa kujifungua mtoto, kesho yake tarehe 28 ndio siku ambayo shughuli za bunge Dodoma zilipaswa kuanza. Katika hili nilikuwa na machaguo mawili tu: niweza kumwacha mke wangu mahututi ili nihudhurie vikao vya bunge na kamati zake na kusaini posho, ama kukisimamia kiapo changu ambacho nilikula kanisani siku ambapo tulioana kwamba nitakuwa na yeye wakati wa shida na raha. Nilichagua kusimama na familia na kusimama na mke wangu, na namshukuru Mungu ambaye alitujalia mtoto siku moja kabla ya kikao cha bunge la mwezi Januari kuanza. Ninaamini kwamba yeyote ambaye angekuwa kwenye njia panda au dilema kama hii angechagua chaguo ambalo mimi nilichagua. Ningekuwa binadamu na mume mpuzi kama ningeona ni vema kwenda kukimbilia Dodoma kusaini posho ya shilingi 300,000 kila siku badala ya kusimama na mke na kuhakikisha kwamba anapata tiba na sisi tunapata furaha kama ilivyo kwa wanandoa wengine. Pamoja na kuwa na huzuni hii basi ya kuvuliwa bunge bila hata ya kupewa nafasi ya kujitetea ama kuulizwa na ofisi ya spika kwamba kulikoni, bado ninamtukuza Mungu na ninayo furaha ya kupata mtoto kama wanandoa wengine wote. Hata hivyo, Pamoja na kuwa kwenye changamoto hii kubwa ya kuuguza mke kwa miezi kadhaa mpaka tulipofanikiwa kupata mtoto, nilifanya juhudi za kuitafuta ofisi ya spika ili kumjulisha hali halisi. Nilizungumza na msaidizi wa spika kwa jumbe za maandishi ambazo zipo, nitawaonyesha kutoka kwenye simu yangu. Msaidizi binafsi wa spika ambaye anaitwa Saidi Yakubu, ofisi za bunge, ambaye ni mtumishi wa bunge. Na baada ya kuzungumza naye alinipa anwani ya barua pepe ya kiofisi ya ofisi ya spika, na akaniambia hii ndio email ambayo, hii ndio anwani ambayo spika ataweza kusoma barua yako, kwa maana kwamba ofisi itafikisha kwake. Kwa niliandika barua email na nikaambatanisha barua ambayo mmeiona pia ikisambaa kwenye mitandao ya kijamii, na nitaitoa kwenu, na inaonyesha tarehe, na kwa sababu ilitumwa kwa email haiwezi kufojiwa, inaonyesha siku, tarehe na muda ambapo imetumwa kutoka kwenye akaunti yangu ya Gmail kwenda kwenye akaunti ya email ya spika wa bunge Dodoma. Kwa hiyo nilimjulisha spika kuhusu madhila ambayo nilikuwa nayapitia na nikamjulisha taratibu zote za kiafya ambazo tulikuwa tunapitia pamoja na mke wangu na pale tulipokuwa. Mimi ninaamini kwamba Mheshimiwa Spika bado ana nafasi ya kurejea maamuzi yake kama mzazi na mlezi wa bunge. Na katika hili labda nieleze kidogo kwa undani. Mwaka 2014 wakati nilipooa, Spika Ndugai alikuja mpaka kijijini kwetu Meru. Alishiriki harusi, alihudhuria akiliwakilisha bunge, akimwakilisha Spika Makinda wakati ule alikuwa naibu spika. Alipewa nafasi ya kuzungumza kama mzazi, na kikwetu kimila tukampa zawadi ya ndafu aliyechoma akiwa mzima hivyo hivyo kama mzazi wangu unapokuwa kwenye vikao vya bunge. Hata kama nilikuwa na makosa yaliyostahili adhabu kubwa namna hii, kwa busara za kawaida nadhani angejiridhisha na kufahamu tatizo langu kwa undani, hata kwa kuniita ama kunipa haki ya kusikilizwa kama ambavyo sheria zimekuwa zikitaka, kwa maana ya natural justice, kitu ambacho sikupewa na nafasi ambayo sikupewa hata sasa. Na hata sasa nimekuwa baada tu ya kuona lile tangazo, kwa sababu mimi niliona kwenye mitandao ya kijamii, kwa sababu mpaka sasa bado sijapokea barua yoyote kutoka ndani ya bunge. Nimemtafuta spika kwa njia ya simu tangu siku ya Alhamisi, naita mpaka leo hajakubali kupokea simu zangu. Na nikalazimika pia kumpigia msaidizi wake yule yule Yakubu, na nikazungumza naye kwa kupokea simu kwa siku tatu mfululizo, na akawa ananiambia ngoja nimwambie spika kwamba unampigia ili uongee naye, lakini hata hivyo hajakubali kuzungumza nami mpaka sasa. Swali langu tu nataka kumuuliza, hivi kweli Mheshimiwa Spika alikuja kwenye harusi yangu na kuzungumza kama mlezi, na akataka kwamba mtoto huyu basi ambaye ni mimi, kwamba niwe mtoto ambaye ningemwacha mwenzangu ateseke peke yake kama mjane wakati nipo hai? Sidhani kama ni sahihi. Na hivi huzuni yangu ya mtoto kwa miaka yote hii ingeweza kufidiwa na kulinganishwa na posho za kikao kimoja cha bunge? Isingewezekana. Na je, kuhudhuria kikao kimoja cha bunge kweli ni muhimu kuliko kupigania maisha ya mke wangu na mtoto wangu? Na kama ndivyo basi, ni kwa nini wasingenijibu au kumwagiza msaidizi wake au ofisi yake inijibu barua yangu kwamba imenikatalia ruhusa yangu ili nijue cha kufanya kama nilazimika basi kumwacha mama huko alipokuwa akitibiwa, alafu mimi nikarudi kuhudhuria vikao vya bunge ili kulinda nafasi yangu ya ubunge? Hakunijibu, na badala yake barua yangu imejibiwa kwa taarifa ambayo nimeona kwenye mitandao ya kijamii ya WhatsApp ikielekeza umma na kuelekeza Tume ya Taifa ya Uchaguzi kwamba jimbo liko wazi na wanaruhusiwa kuitisha uchaguzi. Nachukua fursa hii kuwapa sana pole wananchi wa jimbo la Meru, kwani bado nilikuwa na dhamira nzuri ya kuendelea kuwatumikia sasa na baadaye. Lakini eleweke kwamba ukiwa mbunge haiondoi binadamu kwa kawaida, wala haiondoi majukumu ya kifamilia. Na sijutii uamuzi niliochukua kusimama na mke wangu na familia yangu, na nitafanya hivyo siku zote. Nina huzuni na masikitiko makubwa kwa hili, kwani Watanzania wanajua uchapakazi wangu, uzito wa hoja zangu ndani ya bunge, na dedication na upendo wangu kwa nchi yangu na wananchi wa Meru. Pamoja na huzuni hii, lakini pia ninayo furaha kwa kupigania kiapo changu kwa mke wangu na kupigania uzazi ambao umetuletea mtoto kwenye familia.
Katika mkutano huo na wanahabari, Nassari hakuruhusu kupokea maswali kwa madai kwamba alikuwa amevurugwa, hivyo akaomba asipokee maswali.